Unatazama Mchwa TV.
Kwa hiyo mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima. Madaktari watatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day?
Mi Dulla Makabila bana nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga. Sana.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Ile ni kazi kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Au ndo ubaya ubwela?
Yes, aliongea alisema hata kama Simba ikicheza na wagonjwa Muhimbili ni bora.
Akashabikia wagonjwa. Ile ni reality. Yaani ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti. Kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo uko Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season unaona ishaisha. Though tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazioneshwi. Tumeona mtani wao Young Africans zilikuwa zinaoneshwa. Kwa kweli kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuficha baadhi ya mbinu za kocha ili tarehe 3 na tarehe 8 zionekane.
Brother, Simba wamefanya busara kubwa sana kuficha. Bro, kule kuna mambo mengi. Oya, kuficha kuna faida kwa sababu gani? Kama wangeweka wazi, Simba si tunaandaa kikosi. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwaga sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli ikawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndo tutagundua Misri walienda kujificha au kufanya mazoezi tarehe 8, na Yanga wamesajili wachezaji au wanazingua tarehe 8. Pale Benjamin Mkapa kuna VAR itamsaidia refali kufanya maamuzi sahihi na tutaona mpira mzuri. Lakini mimi kwenye hizi tamasha nikienda naenda kuenjoy tu burudani za wasanii.
Na kwenye statistics za wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa, ni mchezaji gani ambaye kwa kweli amekuvutia?
Statistics ni mbovu. Unajua iko hivi, wale wachezaji wametoka kwenye team down sana. Ni project ya misimu mitatu minne, so project ya msimu mmoja. Unaona project aliyoiandaa Kaizer Chiefs ni ya thamani na ni ya gharama kuliko ya Simba. Wamewekeza pesa nyingi kuliko sisi. Lakini ukiangalia kafa chuma 4 bro. Na wa Kaizer Chiefs wana bado wana imani kwamba ile ni project within 2-3 season timu yao inaweza ikarudi sawa. Na hata sisi Simba ile ni project, hamna project iliyotiki kwa msimu mmoja. Project inahitaji muda. Na ukiangalia kabisa hata viongozi wetu wanakuambia kabisa sisi tunaandaa timu, hamna maandalizi ya timu ya msimu mmoja, tusidanganyane. Tuachane nao wasemaji ambao kazi yao ni kusema na kututia moyo. Lakini reality iko vipi? Simba timu ndo tunaitengeneza. Yanga timu anayo. Kwa hiyo Yanga akitufunga, ametufunga kwa uwezo wake, timu yeye anayo.
Maana mashabiki wa Simba hamna uvumilivu. So.
Unatazama Mchwa TV.